Habari za leo, naitwa Bupe Berrums, ni mdau wa malezi kutoka Familia Kwanza Consulting Firm, ambao ni taasisi tunayojihusisha na utoaji wa elimu ya malezi kwa wajamii, ingawa tumejikita zaidi kwa watoto na kidogo kwa wazazi na walezi. Siku ya leo naomba tuzungumze kuhusu jambo moja kuhusu kuheshimu watoto, kuheshimu niseme usiri wao. Sisi kama wazazi nafikiri kuna muda tunahisi kwamba tunawamiliki hao watoto, tunahisi kwamba watoto ni mali yetu, lakini watoto sio mali yetu. Yes, ni wetu kwamba tumepewa, tunawatunza nini, lakini sio mali yetu. Ndio maana mzazi ukimpiga mtoto wako, ukimuumiza au ukamuua, utashtakiwa na utafungwa vile vile. Sasa naomba kuna kitu ambacho tumekuwa tunafanya hiyo kwa kufikiri tunawamiliki watoto, kuna vitu tunawafanyia ambavyo sio sawa. Kwa mfano unakuta labda ni mtoto wangu na mimi labda nina marafiki zangu, mtoto wangu labda ana upungufu fulani. Kwa mfano kwa wale watoto wadogo unakuta labda ni kikojozi. Mzazi sijui kama hata huwa tunafikiria, labda nimekaa na marafiki zangu naongea tu, mwanangu fulani ni kikojozi, nawatangazia watu. Au naweza nikaenda tu mahali labda hata watoto wenzio wanacheza ninawaambia watu. Au na mapungufu mengine ya watoto tuna yatangaza tu, hatuheshimu, hatuwaheshimu hao kama binadamu ambao nao wanastahili kutunziwa siri zao, nao wanastahili kuheshimiwa, ile yani hawatakiwi kuanikwa, kwamba mambo yao yote hayatakiwi kuachwa wazi, kwamba kila mtu awe anamjua yeye na mapungufu yake. Naomba kama wazazi tujitahidi kwamba kuwasitiri watoto wetu. Kila mtoto kama ambavyo sisi wenyewe hatujakamilika, wana mapungufu yao watoto wetu, wana changamoto zao mbalimbali. Sidhani kama ni busara mimi labda ninaenda naanza kuambia watu mimi mtoto wangu yani hana akili kabisa, mtoto wangu labda ni mvivu, mtoto wangu mimi yani kuna zile tabia chafu chafu unakuta unawatangazia watu. Kwa mfano labda mtoto anakojoa kitandani, naamini mtoto mwenyewe hiyo tayari inamsumbua. Sidhani kama anavyoamka anakuta amelowanisha kitanda anajisikia vizuri, tayari inamsumbua. Wewe kwenda kumtangaza tena sidhani kama unamsaidia. Kwa hiyo ni bora kama utaangalia namna ya kumsaidia wewe huyu mtoto wako. Kama lazima umshirikishe mtu mwingine, awe ni mtu ambaye unahisi atamsaidia, labda kama ni daktari au kama ni mshauri ambaye hata kwamba mnaangalia namna ya kumsaidia mtoto. Kuna wale watoto ambao unakuta labda anafanya vibaya shule, labda amefeli. Mzazi ni ana, yani inakuwa matangazo, mtoto halina akili unasahau kwamba ni mtoto wako. Akifanya vizuri au unavyozidi kumwanika yale madhaifu yake ni yako, yani kuna namna tu yanakuhusu. Kwa hiyo kama wazazi tujitahidi tusitangaze kila kitu kuhusu watoto wetu, kwamba nao ni binadamu ambao kuna namna ambavyo wanapenda kuishi maisha yao. Kwa mfano siku hizi na hii mitandao ya kijamii unakuta mtoto ile tu anazaliwa, yes ni mtoto wako, umeshaenda kumposti mitandaoni, kila kinachoendelea kwenye hatua yake, labda sijui katoto kanacheza amejimwagia unga sijui nini, umeenda umepeleka mtandaoni bila kuwaza huyu mtoto anapenda hivi, labda pengine ni matokeo yake umeyapata shuleni, unapiga picha umepeleka mtandaoni, huyu mtoto anapenda, ni maisha ambayo anapenda, anafurahia. Je, unafanya ili yani unapofanya hicho kitu unawaza huyu mhusika atajisikiaje atakapoona hivyo vitu. Labda leo ni mdogo, lakini wanakuwa, atakapokuwa akaona jinsi ambavyo kila kitu chake kipo mtandaoni, maisha yake yote yapo kule kuanzia utoto wake, yani ameanikwa, atajisikiaje? Kwa hiyo niwaombe tuheshimu, tuwaheshimu, nao wana hisia, wana mahitaji yao, wana vitu wanapenda, kuna vitu yani hawapendi. Kwa hiyo kama ni lazima ufanye baadhi ya vitu, ni vizuri kama utamshirikisha. Kwa mfano kama ana changamoto fulani, labda unataka umtafutie mtu wa kumsaidia, ni vizuri kama utamshirikisha, labda mwanangu, kutokana na hii changamoto ambayo unayo, nadhani labda mtu fulani anaweza kukusaidia, unaonaje?
Tusifikiri kwamba si ni mwanangu kwamba naweza nikafanya chochote. Unajua kwamba tunajikuta bila kujua, unaweza ukawa unalea mtoto ambaye atakapokuja kuwa mtu mzima atakuwa na kazi ya kuganga majeraha mengi ambayo wewe mzazi ndio uliyasababisha. Pengine wewe ukifikiri ndio unamuonyesha upendo, ila kumbe yeye ulikuwa unamuumiza. Kwa hiyo kwenye chochote tunachofanya tuwe na kiasi, hekima ituongoze, tusiwe ni sababu ya kuwaingiza watoto wetu matatizoni, kwa sababu pengine kuna vitu ambavyo unafanya wewe unaona ni vizuri, unaona labda namsaidia mtoto au tu ninajivunie mwanangu kafanya vizuri, labda matokeo kafanya vizuri na yaweka mtandaoni, lakini labda hataki maisha yake yawe hivyo, sijui ana changamoto fulani, wewe umeenda umemwambia marafiki zako. Kuna wale ndugu zangu wapendwa wanaenda kuambia, tumuombee mwanangu ana changamoto 1 2 3, na wengi unakuta haishi pale, na yeye ataenda kumwambia mwenzie. Kwa unakuta mtoto wako hata akipita barabarani ndio ile, usimuone hivi huyu mtoto, huyu mtoto labda ni malaya au sijui ni nini yani. Kwa tuangalie, tuwe tunachagua maneno ya kuzungumza kwa watu kuhusu watoto wetu. Tusitangaze udhaifu wao, kwa sababu udhaifu wake ni wangu. Na usimwambie mtu kitu ambacho yani, kwa sababu namwambia labda mtoto wangu labda ni kikojozi. Mtu ninayemwambia sio kwamba atanisaidia lolote. Pengine, au kuna ile namna ya kuzungumza kwamba unatafuta msaada, lakini mwingine ni ili tu kumsema mtoto, kumdhalilisha, kwa sababu wengine wanaamini labda akisemwa ataacha. Kwa hiyo naomba tuzingatie sana, tuheshimu usiri wa watoto wetu, nao wana maisha yao, wanastahili kuheshimiwa. Asanteni.